Nyota wa Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi wana kibarua kingine kushirikiana na wachezaji wenzao kusaka ushindi kwenye mchezo dhidi ya Medeama FC ya Ghana. Huo unatajwa kuwa mchezo wa tatu kwa Yanga iliyokusanya pointi moja baada ya kucheza mechi mbili ambazo ni dakika 180 katika Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu akiwa kundi D. Ikumbuke kwamba kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly Disemba 2 ubao uwanja Mkapa uliposoma Yanga 1 Al Ahly 1. Bao la Yanga lilifungwa na Pacome Zouzoua dakika 90 akitumia pasi ya Kennedy Musonda. Gamondi alisema kuwa wachezaji wana kazi kubwa kusaka matokeo mazuri kwenye mechi zote za kimataifa ili kufikia malengo yao kupata pointi tatu. Ni muhimu kwa wachezaji kucheza kwa umakini na kupata matokeo mazuri kwenye mechi zetu ambazo zina ushindani mkubwa. Malengo ni kuona tunapata pointi tatu na kuendelea kuleta ushindani, alisema Gamondi. Mbali na Pacome kufunga kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, beki wa kazi ngumu Dickson Job aliokoa hatari iliyokuwa inakwenda langoni dakika 51. Wakati huo kipa Diarra alikuwa amepishana na mpira katika harakati za kuokoa hatari. Ikumbuke kwamba Job anaingia kwenye orodha ya nyota wa Yanga walioonyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo huo wa hatua ya makundi.